Watazamaji wetu wa Njombe TV, leo tunakuletea tamaduni sita na tata ambazo zinashangaza zaidi duniani. Jambo moja linalowatofautisha binadamu na ulimwengu wa wanyama ni tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachowazunguka, kuanzia urembo wa kimila hadi tabia. Ni ukweli kuwa ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tangu mwanzo. Kitu ambacho cha muhimu cha utamaduni wowote ni kanuni na utiifu. Kwa mujibu wa mtandao wa CBI ulionukuu zaidi ya tamaduni 3800 duniani za kipekee ambazo zipo na zilizozoeleka, hazionekani kama za kushangaza. Zipo ambazo kuzisikiliza zitakushangaza. Kwa jamii husika inayosimamia na kufuata tamaduni hizo, inajivunia uwepo wa tamaduni wanazoziamini, wanaziheshimu, wanazithamini na kuziendeleza kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Pamoja na uwepo wa tamaduni nyingi, zipo za kushangaza zaidi ulimwenguni. Miongoni mwa hizo ni hizi sita ambazo tunakuletea leo. Tunaanza na tamaduni hii ya sita ambayo huonyesha kitu kwa ishara ya mdomo. Kufanya vitendo kwa kutumia ishara ya mikono ni mila iliyozoeleka katika tamaduni mbalimbali. Watu wengi hutumia kidole hasa cha shahada kuonyesha kitu, lakini huko nchini Nicaragua ni kawaida kabisa kwa raia kuonyesha ishara kwa kutumia midomo badala ya kidole kama watu wengi walivyozoeleka duniani. Midomo inatumika kama ishara cha kukubaliana na kitu, kuonyesha kitu kwa njia ya kupata ujumbe. Kwa hiyo kwenye mazungumzo na watu wa tamaduni huo, inakupasa ukodore macho na kufuatilia zaidi midomo yake kuweza kuelewa kuliko mikono. Unaweza kujiuliza, inakuwaje mtu anatumia ishara ya midomo kuelekeza kitu? Huanza kuvuta mdomo ili kutengeneza ishara yenye mdomo wa bata, na kisha huanza kupeleka mdomo mbele ya upande mmoja na mwingine kuonyesha ishara ya unachokusudia. Ishara ya mdomo hutumia katika mazungumzo ya kuashiria kitu kinachotokea karibu, wenyewe wanaelewa vizuri zaidi, na kitu kinachotambulisha kama karibu wa kijamii kwa watu wa nchini Nicaragua. Tamaduni ya tano inatoka huko nchini Nigeria. Hii tamaduni ni ya kulala kifudifudi kama heshima. Kuna watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo limechukua sehemu kubwa nchini Nigeria. Mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kama uzito mkubwa, hasa wakati wa kusalimiana na wazee ama watu wazima. Imezoeleka upigaji wa magoti ni kama mila iliyo maarufu barani Afrika, lakini kwa Yoruba kijana kulala chini kabisa na kuweka uso wako chini ni ishara ya utii kwa wakubwa zao. Vijana kutoka kabila la Yoruba, hususan mabinti, hupiga magoti wakati wa kusalimiana, na hasa kwa wanaume kwa kawaida hulala kifudifudi. Hii ni ishara ya heshima, na kwa wazee katika jamii. Utamaduni huo ndio unaotofautisha wa Yoruba na makabila mengine ya nchini Nigeria. Tamaduni ya nne ambayo inatoka huko nchini Ufaransa, wanasalimiana kwa mabusu au tuseme kwa kubusiana. Kupiga mabusu ni jambo la kawaida katika jamii nyingi hasa za magharibi, lakini kupiga busu kila mtu kwa idadi zaidi ya mara moja na kila wakati ni utamaduni uliozoeleka sana nchini Ufaransa. Katika kila utamaduni kuna namna yake ya kusalimiana. Ufaransa, ili uonekane umethaminiwa na mtu na kusababisha, ni muhimu kupiga busu, na unavyompiga busu mara nyingi zaidi ni huonyesha thamani yake na namna unavyomheshimu zaidi. Tamaduni za Amerika Kusini hutumia kitendo cha kubusu wapendwa wao wa karibu na marafiki wapya kwenye shavu kama njia ya kusalimiana. Lakini nchini Ufaransa utamaduni huo unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya mabusu kati la wanaume na wanawake, namna wanavyomsubu mwanamke au mwanaume. Kuna tofauti ya pili na idadi ya busu zinazohitajika kukamilisha mabadiliko ya salamu hiyo. Na zaidi ya hayo ni kwamba Wafaransa wanatakiwa kusalimiana kwa kila mtu kwenye sherehe au mkusanyiko baada ya wageni kuwasili.
iwe wanawajua waliohudhuru au la. Ukiwa Ufaransa, jiandae kupigwa mabusu mengi na jitayarishe kupigwa mabusu mengi zaidi, kwani utamaduni wa kawaida kabisa nchini Ufaransa, tofauti na tamaduni za Kiafrika zinaamini kupiga busu ni kwa mpenzi wako tu. Tamaduni ya namba 3, kuwatemea mabibi harusi. Hii tamaduni inatoka huko nchini Ugiriki. Kuwatemea mate katika tamaduni ya Kigiriki ni namna ya mtu kukutakia heri na kukusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Leo hii desturi hiyo imebadilika na kuwa kitendo cha ishara zaidi, ambapo wengi hutamka kwa nguvu kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengi zaidi na matukio ya kipekee kama vile ubatizo, ili kumtakia afya njema mtoto wako. Kutema mate kunaweza kufanya pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Tuelekee huko nchini Urusi, tamaduni ya pili kwa ukubwa, wana siku ya kupeana mimba. Mwaka 2006 Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa ni tatizo la dharura zaidi linaloikabili Urusi na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi wa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha za pesa taslim kwa familia ambazo zina zaidi ya mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto wengine. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana Urusi, hasa eneo la Lukyanovsk ambapo wanaipa heshima kama siku ya kupeana mimba kwa raia wa Urusi. Utamaduni huu kawaida unamzungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Hivyo serikali ikaanzisha siku ya mapumziko kwa umma maalum kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faragha kwa matumaini ya kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao huzalia miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kusaidia kuwa mstari wa damu kuendelea damu ya Urusi. Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka ya nchini humo. Mnamo mwaka 2005, Gavana Sergei Novich mashariki mwa Moscow aliongeza kipengele cha kufurahisha kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza Septemba 12 kama siku ya kupeana mimba na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa ya faragha kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Tuzo kuu ya mwaka 2007 ilikwenda kwa Irene na Andrei ambao walipokea gari la kifahari huko Jovanovski. Washiriki wengine walizawadiwa kamera za video, TV na friji za mashine za kufulia nguo. Urusi imeamua kutengeneza siku hiyo ya zawadi zingine kama hamasa kutokana na viwango vya uzazi nchini humo kupungua pamoja na uwiano usio sawa kati ya wanaume na wanawake, na maisha mafupi ya wanaume ya Urusi yanaleta wasiwasi mkubwa katika jamii. Twende tamaduni ya kwanza na ya mwisho kwa leo. Hii inatoka nchini Denmark, kubarizi kwenye makaburi. Wakati wa makaburi ni sehemu ya kuogofya katika nchi nyingi za Afrika, lakini wa Denmark wanaona inafaa kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika kwa kubarizi. Yamepambwa vizuri na hutembelewa na wengi, anza kuwa ya joto. Sehemu ya makaburi ya Assistance Cemetery iliyopo katika mji mkuu wa nchini hiyo ni mfumo mzuri wa makaburi hayo, ambapo kubarizi hapa utakuwa unashiriki pamoja na Wadenmark wengi maarufu waliozikwa hapo, ikiwemo ni Christian Andre. Katika makaburi hayo utakuwa watu wametandika virago. Katika makaburi hayo utakuta watu wametandika virago vyao, wamepumzika huku wakijisomea vitabu mbalimbali, kuangalia filamu kwenye simu zao, kompyuta zao na kuzungumza huku wakila na kunywa na viburudisho mbalimbali. Mtazamaji wa Njombe TV, kwa leo wacha niishie hapa. Makala hii imeandaliwa na mimi Mario Elias Mgimba kwa msaada wa BBC Swahili.